Nikitazama tu vile ambavyo mambo yalivyokuwa, goli la kwanza hilo kwa mkwaju wa penalti na bato kwa manake ikiwa nafasi ya moja tu ambayo uzembe wa walinzi wale waliweza kurejesha kukata yale magoli ambayo goli la tatu balaa kwelikweli ile ambayo ilikuwa kipa alifanya, alafu kijana yule Waithera piga kipa chenga ya ajabu kule, kata nyonga ile alafu anapatia goli la tatu la ufundi wanapiga.
Wana ukiangalia ile goal difference ya magoli 39 pesa pale bao ndio wanapata ngoma nzuri kutoka kwake Gicheru, akamwacha beki, akamwangalia goalkeeper, akazamisha kitu nyavuni.
Oh. Oh.
Lakini kwangu nafikiri kwamba hapo kidogo refa na gani vuta kasi yule Gicheru, zamisha kitu nyavuni.
Refa. Refa. Former coaches najua sababu hivyo ni pride kwamba
Aya, kicha kinaita hatari, anafanya nini goalkeeper?
hey, haya. Kwa maana hata mimi amenishtua, samahani nimepiga kelele kweli, yani sikutarajia kama amefanya uzembe wa hali ya juu.
Hongera kwa vijana, congratulations, been a long season. Niko na compete against teams ambazo ziko na pesa sana. I've been saying these things since the beginning of the season, eh. We've had our struggles, kulipa wachezaji sometimes been a problem and all that. Hoping that now that we have achieved promotion, that we may get a sponsor or two at the end of the day. But for now, congrats to the boys, congrats to the board of management, the chairman, the CEO, the other board of directors, our fans, and everybody that's connected to Wazito FC. Congratulations.